Na mtazamaji wa The Rain Media, kikosi cha Singida Black Star ikiwa kinawasili hapa jijini Dar es Salaam baada ya kutolewa katika kombe la Muungano kule visiwani Zanzibar. Singida Black Star ametolewa jana katika hatua ya robo fainali baada ya kupigwa bao 2-1 kule visiwani Zanzibar dhidi ya Mlandege Football Club. Wenyewe Mlandege wakijinasibu wanataka kwenda fainali kombe hili la Muungano, lakini Singida Black Star kikosi kimetua hivi sasa majira ya simu chache, kama unavyoona mpenzi mtazamaji The Rain Media, kikosi hicho hapo cha Singida Black Star kimetua, lakini Hussein Masanza mwenyewe alijitamba akisema tutaenda kuchukua ubingwa, lakini mambo sivyo sivyo, wameweza kutolewa. Ibrahim Omoro huyu hapo akiwa amewasili bandari ya Dar es Salaam kutokea kule visiwani Zanzibar. Abdalla Lanso huyu hapo amewasili hapa bandari ya Dar es Salaam. Singida Black Star hicho hapo kikosi chao ambacho kimetoka kule katika marashi ya karafuu, wenyewe wakijinasibu wametolewa katika kombe hili la Muungano, lakini kama unamuona mshambuliaji Aibu Ruben Lianga huyo hapo akiwa anatoka bandari ya Dar es Salaam anaingia kwenye gari. Pablo Almas Digital katika upande wa Singida Black Star amewasili hapa katika bandari ya Dar es Salaam baada ya kula kipigo cha bao 2-1. Kikosi cha Singida Black Star hicho hapo kikiwa kinawasili hapa bandari ya Dar es Salaam. Kaa karibu na The Rain Media kwa update zote za hapa bandarini baada ya Singida Black Star kutolewa katika mashindano ya kombe la Muungano visiwani Zanzibar. Pipino huyo hapo akiwa amewasili hapa bandari ya Dar es Salaam. Lakini timu zilizobaki kule visiwani Zanzibar ni timu tatu kutoka ukubara. Imebaki Simba Sports Club, imebaki Young Africans, imebaki Azam Football Club. Hao wameweza kutinga hatua ya nusu fainali. Anasubiriwa kule visiwani Zanzibar imebaki timu moja, ni Mlandege pekee ndo amebaki anawakilisha kule visiwani Zanzibar katika kombe hili la Muungano visiwani Zanzibar. Morris Chuku huyu hapo kiungo wangu bora wa ligi kuu soka Tanzania bara akiwa anaingia kwenye basi hilo hapo ambao Singida Black Star ndio ameandaliwa. Joseph Gede huyu hapo akiwa anaingia kwenye basi. Golikipa wa Singida Black Star huyu hapo kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa The Rain Media, Singida Black Star ameweza kuondoshwa katika mashindano ya kombe la Muungano pale visiwani Zanzibar. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, Costa Singida hiyo hapo, wachezaji wakiwa wanapeana mawili matatu baada ya timu kutolewa, baada ya kutoa Dar es Salaam. Wenyewe wanajinasibu wanakuambia watakuwepo Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Coastal Union wana Mangush pale jijini Tanga. Kwa kikosi takaa hapa Dar es Salaam kambini kama siku kadhaa, kutoka hapo kinasafiri kuelekea pale Tanga katika mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na hii The Rain Media tukiwa hapa bandarini tukiwa tunakupa update zote ambazo Singida Black Star alivyowasili na baada ya hapo anapotoka kwenda hotelini kwenda kujiandaa na ligi kuu soka Tanzania bara baada ya kutolewa kule visiwani Zanzibar. Pablo Almasi huyo hapo anahangaika hangaika, yupo na kocha kama unavyoona wanaingia kwenye kosta la stafu la benchi la ufundi lo hapo wanaingia. Captain huyo hapo naye anaingia kwenye kosta benchi wa ufundi lo hapo kama unaliona. Golikipa huyo hapo naye anaingia kwenye kosta ya timu ya Singida Black Star. Na hii ni The Rain Media, tunakupa update zote za kimichezo kutokea hapa bandari ya Dar es Salaam. Hatuna la ziada. Singida Black Star ameshatolewa, tunawakilisha timu tatu visiwani Zanzibar kutokea Tanzania.